Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, ni kualike tena wakati mwingine ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale ambayo yameweza kuchukua nafasi kwenye upande wa michezo na burudani. Lakini kubwa zaidi ambalo tutakuja kuliangazia ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulitarajiwa kupigwa Oktoba 18, lakini kwa taarifa ambazo tumezipokea kutoka Bodi ya Ligi Tanzania ni kwamba mchezo huo umeweza kusogezwa mbele. Ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kuja kuyajua kitu gani kimesababisha mpaka mechi hiyo ikasogezwa, namna ambavyo watu walikuwa wameisubiri kwa hamu, tujue nini ambacho kimepelekea mechi hiyo kupelekwa mbele. Na moja kwa moja utaungana nami maestro wako, mimi ni Steven Lamek ambaye nitakuja kukusogezea taarifa hizi, lakini kwa undani wa taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukusogezea muda wowote na saa yoyote, unaweza kututembelea kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nikuambie tu kwamba unaweza ukaingia YouTube, andika neno Kismaty TV, hapo litakuja neno subscribe, utagusa hapo, itakuja alama ya kengele na ukibonyeza tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Kismaty TV. Kwa taarifa yote ambayo tutakuwa tunaiweka, wewe moja kwa moja utakuwa unaipata mbashara kabisa. Nikualike hapa ili tuweze kupiga story na kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho kimesababisha mbungi hiyo ikaweza kusogezwa kwa namna ambavyo watu walikuwa wameisubiri kwa hamu, wakisema lazima mmoja afe. Lakini sasa TFF bana wameweza kusogeza mchezo huo mpaka hapo tutakapokuambia kwamba ni tarehe ngapi ambayo wameweza kuiweka. Karibu sana, nikwambie tu uko na mimi maestro wako, kama ambavyo nilikwambia, hebu karibia hapa uweze kupata story, ujue ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri. Na moja kwa moja tukaangazie taarifa ambayo tumeipata hivi punde kutoka Tanzania Premier League Board, au taarifa kutoka Bodi ya Ligi Tanzania. Kwenye ukurasa wao wameweza kuposti barua ambayo inahusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulitarajiwa kupigwa Oktoba 18, mwenyeji akiwa ni Yanga, lakini Simba akija kama mgeni, lakini mchezo huo umeweza kusogezwa mbele mpaka hapo ambapo utakuja kufahamu hivi punde. Barua ambayo wameiposti kwenye ukurasa wao inasomeka kama ifuatavyo: taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko katika mchezo namba 61 wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania msimu wa 2020-21 kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club uliokuwa uchezwe Oktoba 18 mwaka 2020. Sasa utachezwa Novemba 7 mwaka 2020 saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kama ambavyo wameandika hapo, muda ni ule ule. Lakini mabadiliko hayo yametokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafiri wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo mbili. Nchi nyingi bado zimeendelea kuweka masharti magumu katika taratibu za usafiri wa kimataifa tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Asante. Hiyo ni kutoka idara ya habari na mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 7, 2020. Hiyo ni barua ambayo imetoka kunako Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, ambako wametanabaisha kuhusiana na mchezo ambao watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu. Kama unavyojua, kwa sasa dabi ya Kariakoo ni miongoni mwa michezo mikubwa sana ambayo inavuta hisia za mataifa mbalimbali kushuhudia mchezo huo kwa namna ambavyo umekuwa ukivutia na kuburudisha burudani za hapa na pale. Mpira umekuwa ukipigwa mwingi, anayeanguka anaanguka kweli kweli, lakini pia anayeshinda amekuwa akijitamba. Lakini baadhi wamejaribu kuzungumzia namna ambavyo barua hiyo imeandikwa na wakiangalia namna ambavyo vikosi vina wachezaji kadhaa ambao wameitwa kwenye vilabu vyao vya taifa, kwa kiasi sio wengi sana kama ambavyo inaonekana kwamba wanaweza kaathiri timu zao, lakini kikubwa ni kwamba wamezingatia kusije kuwepo na lawama baadaye, kwa sababu kuna timu inaweza ikafungwa wakasema mliweza kuchezesha mechi hii, sisi wakati huo baadhi ya wachezaji hawakuwepo. Sasa kuepuka hilo, bodi ya ligi wameamua Kusogeza mchezo huo mbele ili kila mmoja siku hiyo wakati anacheza acheze akiwa yuko kamili gado, kusije kuwa na visingizio vya kusema kwamba mimi nilicheza wakati wachezaji wangu walikuwa wameenda kucheza mechi za kimataifa. Hivyo ni jambo la kusubiri mimi na wewe au kwa nyinyi mashabiki vindakindaki wa timu zetu pendwa za hapa Tanzania, Simba na Yanga, ni kwamba mbungi hilo litachezwa Novemba 7. Kwa hiyo bado siku kadhaa tu kwa ajili ya kuchezwa mchezo huo. Cha msingi tu tuwe wavumilivu, tuendelee kuvuta subira, tukiendelea kufanya tathmini ya kuangalia vikosi vyetu. Ni hayo kwa leo. Mimi ambaye nilikuwa nakuletea habari hizi ni Maestro, ni Steven Lameck mtaalamu, na nikwambie pia kitu ambacho unaweza ukakifanya ni kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Unaweza ukashare comment yako, lakini pia ukalike kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea kwenye kurasa zetu mbalimbali. Kwa sasa niseme sina la ziada. Ball Movento Minuto, mpira siku zote ni dakika 90. Kwa hiyo nikwambie tu kaa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.